Kushindwa kuko kila nyanja, lakini kushindwa ni sababu ya mafanikio. Kuna watu wengi walishindwa lakini baadaye wakafanikiwa. Siku moja nilimtembelea mtu mmoja Dar es Salaam, nikakuta nyumbani kwake ameweka frame, ilikuwa ni kioo lakini kuna maneno. Akaniambia akasema, Father Kamugisha, ninapokuwa na hisia za kushindwa nasoma maneno haya yananitia moyo. Kwa kweli hayo maneno nikaomba na mimi nayaomba, nikayafotokopi na ninayo, nimeyatumia sehemu mbalimbali, na ni maneno yanayomhusu mtu ambaye alishindwa. Nitaomba ubashiri huyo mtu ni nani. Maneno hayo yalikuwa ni haya: alishindwa katika biashara mwaka 1831. Alishindwa kuwa mojawapo wa watunga sheria mwaka 1882. Alishindwa katika biashara tena mwaka 1833. Alichaguliwa kuwa mojawapo wa watunga sheria mwaka 1834. Mpendwa wake wa moyo, yani mke wake, aliaga dunia mwaka 1835. Alichanganyikiwa mwaka 1836. Alishindwa nafasi ya spika mwaka 1838. Alishindwa kuchaguliwa kuwa elekta mwaka 1840. Alishindwa kuingia kwenye Congress mwaka 1843. Alishindwa kuingia kwenye Congress mwaka 1846 tena. Alishindwa tena kuingia kwenye Congress mwaka 1848. Alishindwa kuwa seneta mwaka 1855. Alishindwa kuwa makamu wa rais mwaka 1856. Alishindwa kuwa seneta mwaka 1858. Alichaguliwa kuwa rais wa Marekani mwaka 1860. Ni nani huyo? Ni Abraham Lincoln. Ni makofi kwa Mungu. Makofi kwa Mungu. Ni mfano wa mtu aliyejitahidi, lakini kila mahala alikuwa anaokota somo. Anapoanguka anaokota kitu, anapoanguka anajifunza, anaposhindwa anajifunza. Ninaposema kushindwa ni sababu ya mafanikio, ina maana umeshindwa lakini umepata somo. Kukosa njia ndo kujua njia. Hii haya ni maneno ambayo ningeomba siku fulani uwe nayo kwenye frame, ukae nayo kwenye nyumba yako, chumba chako, sitting room, hata bedroom, hata ofisini unapofanya kazi. Unapokuwa na hisia za kukata tamaa, kuna watu maishani ambao walifanikiwa,